Kuna kurushiana maneno kupya mjini kati ya mtu na ex wake, Moni wa CENTROZONE pamoja na Nai, Official Nai. Haya maneno bana yametokana na interview ambayo Nai aliifanya hivi karibuni. Unakumbuka kwenye show ile ya Zombi Kidimbwi kule. Sasa inaonekana kuna salamu zilitokea kati ya Moni pamoja na Nai, ambapo kuna mwandishi wa habari akamuuliza Nai, mbona kama mmesalimiana na Moni? Mwandishi wa habari sasa. Mambo mazuri nini? Mambo yanataka kurudi kama alivyokuwa mwanzo nini? Sasa Nai akawa anamuelekeza huyu mwandishi wa habari kwamba bana, mimi mtu alinifuata akanisalimia, mimi ningefanyaje? Sasa kupitia ukurasa wake, I mean kupitia WhatsApp status yake ya Moni wa CENTROZONE, akaja kupost kukanusha hizo taarifa kwamba eti yeye ndo alikutana na Nai, mmoja akiwa anatoka mmoja anaingia, wakasalimiana. Anasema hapana, Nai alikuwa pale akishoot show nzima, yani ana snap the whole show ya mshikaji, alafu yeye mwenyewe Nai ndo alishindwa kujizuia akamfuata Moni wa CENTROZONE akiwa anaelekea VIP. So yeah, Moni kupitia WhatsApp status yake alipost akaandika talk about kuzuia nyimbo za mtu, kwa sababu naye anasema huyu mshikaji kuna baadhi ya nyimbo alizuia na nini. So Moni anasema kuzungumzia kuhusu kuzuia nyimbo za mtu studio. Which is studio? Na kwa nini nifanye hivyo? As matter of fact nilikuwa naijua moja tu na ndo ishatoka. Then kuhusu comment ya wife material, hakuna mtu anataka kuelezea, I mean, kuelekeza kibla mwanamke ambaye kashaelekea kibla mwenyewe. Nimekaa nayo ndani 5 years sasa. Jiulize ndugu mwandishi, mbona mimi sijaongea shombo baada ya, anasema baada ya kusalimiana? Why that's not fair. Hata kama mimi ni mshikaji wa kupuuzia na kupakaziwa, haikuwa na sababu kufikia huku. Akaendelea kwenye WhatsApp status nyingine akaandika, afu scenario ya kusema tumekutana wakati mmoja anaingia mmoja anatoka, what the what, WTF, you know the meaning. Alafu akaendelea kwa kuandika, the girl was there snapping my whole show. Anasema anatoka, she was there snapping. Anasema then akashindwa KUKAZA, akashuka chini ya meza kuja kusalimiana na mimi nilivyokuwa narudi VIP. Acheni hayo mambo bana. Anasema a real man, stop be weird around. So Nai akaja kuandika na yeye pia kwenye Insta story yake akaandika, DX, I don't need drama anymore. Alafu mimi sija kushobokea wala sija kusnap na siwezi kukusnap ever. Anasema alafu usitake nifungue mdomo wangu, si unajua beki zako hazikabi kwangu eh? Embu niache, nishavuka huko, usitake niongee mengi, utadharirika. Kifupi, huwezi kushindana na mwanamke na mimi sio level zako. Kunywa maji, ukojoe, ukalale, niko busy na Nai store. As we all know, Nai ana duka lake, yuko zake busy na biashara zake. According to her, anakwambia ana mengi sana ya kufunguka kuhusiana na Moni wa CENTROZONE, lakini hataki wafike huko. Lakini Nai akakaa akaona no, huyu nikimwambia haya tu hatonielewa. Akaongeza na lingine akamwambia, nimegundua kilichokuuma ni interview ya WhatsApp, ya Wasafi. I'm sure ingekuwa media ya online usinge mind bro. Sioni haja ya chuki, kila mtu ana maisha yake, yani hadi nilishasahau. Ema, acha drama, we mwana hip hop, kaza, acha chuki ulionayo dhidi yangu, jikaze basi. Mimi tu kuwa na hema inakuumiza. I know, mara nyingi ushakunja sana. Remember siku nataka kumalizia kazi yangu kwa Zombi ulivyopagawa. Anasema ulivyopagawa where was, na ukawakataza kina wana wasiongee na mimi. Haikuishia hapo, ulitaka hadi uchome ofisi yangu ya mwanzo Nai Beauty. Haya, umenipakazia mengi mabaya, lakini wapi ukasikia nafungua ofisi, ukaandika ngoma mstari wa kunidis, bila kusahau ukanichana tena kuhusu Simba. In short, unaugulia moyoni. Usitaki niongee mengi, fanya muziki wako, niache na biashara zangu. Period. When someone told you period, it means full stop. Yani hauna haja ya kuongea tena. And I think better way ya kumaliza hii ni Moni kukaa kimya. Kama amesema amekaa kimya for 5 years, why not now? So yeah, it is what it is. Moni na Nai kinawaka mbaya yani. Hiyo yote ni jana usiku nakwambia. Huyu anaandika hiki, huyu anaandika hiki. So take your time, alafu angalia haya mambo yanavyoenda. Lakini I'm sure mwana hip hop Moni wa CENTROZONE nafikiri atafanya tu iishe kwa sababu it's not good enough and it's not healthy kugombana na ex wako. Matter of fact, it's been a long time tangu wameachana, so hakuna maana na waandishi wanagombanisha bana. Sasa kwani kusalimiana na watu kuna shida gani? Kwa watu wasisalimiane. I remember the day ambayo wanasema walisalimiana, I was there na tulimuuliza NAI kwamba NAI, Moni yuko hapa vipi, kuna lolote ambalo litaendelea? Akasema no, mimi ni shabiki yake mkubwa na muziki mzuri and I will be there na nini. So kilichokuja kutokea kimekuwa vice versa na kile ambacho alikiongea. All in all, naye alishasema hapendi wanaume wadogo wadogo na alisema harudii tena. Pia kwenye interview kwamba yeye ana date na mtu mzima sasa hivi na ana enjoy life yake private. So haya mengine yote ni drama za mjini, lakini she's good. She's good and I don't know itakuwaje, lakini let's wait kwa sababu mambo ndo kwanza yanazidi kuwa mengi. Anyways, mimi naitwa Sarafina Jerry, just drop your comment there. Behind the camera ni Dravage the Gust. Bye bye.